Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunakuombeni msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama ba'du, ndugu zangu, leo tunazungumza tena hadithi ya Bwana Mtume. Hadithi ya Bwana Mtume ina mazingatio makubwa. Hadithi ya Bwana Mtume ina mazingatio makubwa sana, na mazingatio mengine unaweza yakakuchanganya. Kwa mfano, Bwana Mtume anasema akbarul kabairi al-ishraku billahi, maovu makubwa ni kumshirikisha Allah, wakatala nafsi, na kuua nafsi, wa ukukul walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa kaulu zuri. Wa kaulu zuri. Hii wa kaulu zuri imepewa nafasi ya nne. Ya kwanza al-ishraku billahi, katla nafsi, ukukul walidaini, na ya mwisho kabisa kaulu zuri. Sasa ukitizama muundo huu alioleta Allah, alioleta Bwana Mtume, utaona kama vile kwamba unapotajwa uongo kwamba ni ovu kubwa, uongo ni ovu kubwa, utaona kama kwamba pengine ukitizama utashindwa kufahamu imekuwaje. Alishiraku billahi, ndio alishiraku billahi maovu makubwa hii, wala wewe huwezi kuwa na wasiwasi. Katla nafsi pia unaweza kusema kuua watu bana, ovu kubwa, kwa hivyo hauwezi kuwa na wasiwasi. Ukukuli walidaini hali kadhalika vile vile, kuasi wazazi wawili pia unaona kwamba ni ovu kubwa vile vile, lakini sasa na kaulu zuri naye ni katika kabairi, utaona ajabu sana, utaona ajabu sana. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia Mtume hasemi kwa matamanio yake, anasema kwa wahai. Kwa hivyo wale wanaotumia uongo pengine wataona kwamba wakadharau, maanake imepewa nafasi ya nne, na alafu pengine usione kipenyo cha kupenya mpaka ukaelewa kwamba na uongo nao ni katika ovu kubwa. Halifanani, uongo haufanani na ovu kubwa. Sasa tunauzungumza uongo uelewe kwa nini Mtume naye kauingiza katika maasi makubwa, katika maovu makubwa, katika madhambi makubwa, alishraku billahi. Na manne imeshika kaulu zuri, maneno ya uongo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwendea watu Bedui kutoka nje huko ya vijijini, wakamwendea wakamwambia, ya Rasulullah, ndani ya mji wetu sisi watu wengi wamesilimu na wamekubali Uislamu. Sasa kama wamekubali Uislamu, hatuna watu wa kutufundisha. Kwa hivyo tunakuomba utupe watu wanavyuoni wazuri ambao wakifika kule wataisomesha dini. Jambo hili Mtume likamfurahisha sana, akakusanya wanavyuoni wa zama yake yeye, akawaambia haya, hawa nendeni nao na watawafundisha na watatosheleza hawa inshallah. Wale watu walipofika majabalini huko wakawaua wale watu, wale masahaba wakauliwa wote, wanavyuoni wakauliwa wote. Wakaulu zuri, kusema uongo. Uongo ni katika madhambi makubwa. Kwa sababu gani? Yanaingiza, yanatia nguvu hata katili nafsi, hata kuua nafsi pia uongo unaingia na unatia nguvu ile ya katili nafsi. Hawa wamesema uongo, wakapewa masahaba wa Mtume, wakenda wakauaua wote. Mtume alipopata habari alichanganyikiwa, alihumiwa, mpaka akafanya, akasoma kunuti, akaimimina kunuti siku 40, siku 40 anamimina kunuti kwa ukali na uchungu ule aliopata Mtume. Lakini sasa haya yote ukiona katili nafsi imepata nguvu baada ya kutumika uongo. Kwa hivyo uongo, anayetumia uongo manake ataingiza nguvu katika mambo ya ubaya wote mpaka katili nafsi. Hapa tunaona namna gani katili nafsi ilivyopata nguvu. Lakini sababu ya kupata nguvu na kuua wote hawa ni sababu ya uongo wa katili nafsi. Kwa hivyo mashehe, Allah mufahamu, mnauzuru Uislamu, mnauzuru umoja wa Kiislamu, mnaizuru Qur'ani wakati mnaposema uongo, na mnaitia nguvu vile vile ile katili nafsi. Haya, mwanamke mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aliteleza akafanya zinaa akapata mimba. Kulil haq wa in kana murra, sema kweli hata kama ina uchungu, lakini sema kweli. Sema kweli. Na haya yote tunawatanabahisha, mashekhe wanajua yote haya, lakini tunawatanabahisha. Mwanamke huyu Akapata mimba. Baada ya kupata mimba, ana mimba, akamwendea Mtume, ya Rasulullah, mimi bwana nimefanya zinaa na tayari na mimba, naomba hukumu ya Kiislamu. Allah anasema sema kweli hata juu ya nafsi yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe nafsi yako uisemee kweli, usiisemee uongo. Wacha kuisemea dini uongo, wacha kumsemea uongo Sayyidina Ali, wacha kumsemea Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Fatuma, wacha kuwasemea hawa. Wewe sema kweli hata juu ya nafsi yako mwenyewe. Mwanamke kafika, alipofika akasema, ya Rasulullah, mimi na mimba bwana. Kaambia kweli, lakini jamani, hebu muulizeni vizuri huyu mtu, huyu bibi, pengine ni matatizo ya kiakili. Akasema kweli, akaenda akafanyia uchunguzi, ikaonekana kweli. Akaambia basi nenda kalee mimba yako. Akaenda akalea mimba, akazaa. Alipozaa akaenda na kwa bwana Mtume na mtoto wake, ya Rasulullah, mtoto ndio sema ni huyu hapa nimeshazaa, naomba hukumu ipitishwe juu yangu. Mwanamke huyu anasema kweli hata juu ya nafsi yake. Je, wewe shekhe ambao siku ya kiyama ukaja kuulizwa umeshindwa kusema kweli wewe juu ya jambo la Mwenyezi Mungu na mtume wake? Yule ambaye kafanya makosa wewe unamsema hakufanya makosa, na wale waliofanya makosa pamoja ni kwamba ni watu wa nyumba ya bwana Mtume, lakini wewe unajaribu kuambia watu kwa ujanja na hila ili mradi ionekane na wao walifanya makosa, kwa hivyo yaliyowapata basi potelea mbali, kwa sababu ni makosa yao. Mwanamke akalea miaka miwili. Baada ya kumaliza kulea miaka miwili akarudi kwa Mtume, sema haya bwana, nimeshalea mtoto huyu hapa. Je, wako watu wako ya nini maisha yake? Wapo. Akapitishiwa hukumu, sema kweli hata juu ya nafsi yako. Akahukumiwa hukumu ya Kiislamu. Baada ya kuhukumiwa hukumu ya Kiislamu, Mtume akasema kwamba huyu toba yake ni kubwa sana, toba yake ni mzuri sana. Tumefahamiana. Kwa nini? Kwa sababu amesema kweli hata juu ya nafsi yake. Kwa hivyo hapa inaonesha namna gani ukweli unavyomfanyisha mtu akafanikiwa na namna gani uongo unavyomfanya mtu afeli. Leo hawataki kusema watu ukweli hata juu ya, wacha juu ya nafsi zao, wacha juu ya watu, hata juu ya maswahaba hawataki kusema kweli. Hata juu ya masahaba hawataki kusema kweli, wanasema uongo. Kwa hivyo athari ya uongo ni hii, tunasema ndio maana nayo ikawekwa kwamba ni katika maovu makubwa. Hawa Masayuni walipotaka kuwaumiza Wapalestina, jambo la kwanza walilofanya, silaha ya kwanza walilofanya, waliwaita magaidi. Walitengeneza uongo kufanikisha ajenda yao ya kuwaua na kuwadhambaratisha na kuwaumiza katika nchi yao. Wakaimba nyimbo, hawa ni magaidi, hawa ni magaidi. Wakawaambia mpaka Mayahudi wale Mazayuni wenzao, mpaka mtoto mdogo anajua kwamba Wapalestina ni magaidi, wao ndio watu safi. Kwa kutumika uongo wa namna hii, basi wakawa sasa hata wale Wayahudi wenyewe, hata wale Mazayuni wenyewe wanapouliwa Wapalestina, wao wanaona kwamba imekuwa kheri kubwa, manake wanaomalizwa sasa ni magaidi. Kwa hivyo uongo ni hivyo, ni jambo baya sana. Tumefahamiana. Uongo unasaidia hata katika ishiraki billahi. Uongo unatumika na unaleta madhara makubwa. Leo hamuoni nye maalbino namna yanayokuta na, ni uongo, ni uongo. Watu wanakaa wanatangaza kwamba albino, mkono albino ukiupata basi umeshakuwa tajiri, ushakuwa tajiri wewe sasa. Sasa watu wanaingia katika ushirikina tayari, lakini kilichoingiza ndani ya ushirikina ni uongo. Unasaidia mpaka kwenye ushirikina, unasia nguvu katili nafsi, uongo. Watu sasa wanaanza kuwakamata maalbino eti kwa sababu watapata utajiri. Nani kapata utajiri? Hakuna, bali ni uongo tu umetumika. Sasa leo uongo tumeshaona, Uongo sasa unatumika na mashehe kuizuru dini. Sasa kuizuru dini, Mtume ameshasema zamani, Tena kasema sio ndani mwake, wala hakusema akiwa na Hassan, Hussein, Ali na Fatuma. Kasema hadharani, kasema hadharani, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni vyenye nguvu, Vitu viwili tena vyenye nguvu.
Thaqalaini, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana na hivi viwili tu, sio vine wala sio sita wala sio 40, viwili tu. Mkishikamana na vitu viwili, anawaambia jopo la masahaba. Hakusema kwamba nawaambia maansari sunna, hakusema kwamba nawaambia tablighi jamaati, hakusema kwamba hii habari inawahusu wale asema kablia au nani wale salfi jadidi. Mtume hakutaja madhehebu, hakusema chochote, kataja Waislamu. Taraktu fikum thaqalaini, nyie Waislamu mnaonifuata mimi mtume wenu, nimekuachieni, naondoka sasa mimi, lakini nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo. Kazungumza kwa maneno ya Kiarabu, yani kazungumza kwa uzito. Thaqalaini, katia uzito, na matamshi yake aliyosema ni matamshi ya uzito, halafu akatia guarantee, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele, kitabu na watu wa nyumba yangu. Sasa watu wote wanatakiwa hapa washika hili tu, sio tena oh, mimi bwana Ansari Sunna, mimi sijui Salaf Jadidi, mimi sijui Salaf Gadimu, mimi sijui nani. Hamna. Usialetee sura mbili mbili maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume yana sura moja tu. Akishaonesha kufahamisha, basi watu wote wafahamu na waende hivyo hivyo. Leo watu wanataka kuja kuungana katika nyumba ya Bwana Mtume, wote waungane, lakini bado mashekhe wako wanaosema uongo. Hapana bwana, wewe ukienda huko bwana, ukiyachukua maneno ya Mtume ndio yatakutia katika ukafiri. Haya maneno yani Mtume alikuwa anawaambia mashia. Haya maneno Mtume alikuwa anawaambia mashia. Kauli hii nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Alikuwa anazungumza na mashia? Alikuwa anazungumza na amri hii ya Abubakari, amri hii ya Omari, amri hii ya Athmani? Au amri hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikapita kwa Mtume, wakapewa wote maswahaba ummati Muhammadi. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana hamtopotea. Nani tena aliyesema? Walioshika, ikiwa walioshika ni upande wa Mashia, sasa je, wamfanya haramu? Imekuwa dhambi, na wao watoke vile vile, hii kauli ibakie. Kwa hivyo tunasema waseka, msiseme uongo una madhara makubwa. Mnawazuia watu sasa. Watu wanataka kuja kwenye umoja. Nyinyi msema hapana bwana, hapana bwana. Hii sasa hii ni ya Mashia. Ala, kwani huyu mtume ni wa Mashia? Muhammad ni mtume wa Mashia? Ahlulbaiti wameletewa Mashia? Ahlulbaiti hakuletewa Mashia. Ahlulbaiti wameletewa Waislamu wote. Kama mtashikamana kitabu na watu wa nyumba yangu, basi watu washikamane kitabu na watu wa nyumba yangu. Sio tena uwaambie watu hapana bwana, hii bwana ukishika hii bwana utakuwa wewe Shia. Ala, sasa nikiwa Shia kwa kushikamana na kwa hivyo haya maneno yanapoteza. Unazungumza mpaka ionekane watakaofuata maneno haya ya Bwana Mtume, hawa wamepotea kama walivyopotea walioyafuata. Ni haki. Kwa hivyo ni kosa kubwa, ni kosa kubwa, ni kosa kubwa, na kosa ni baya. Kwa hivyo kauli nzuri, maneno ya uongo yanatia nguvu lile jambo ambalo Mtume kasema ishraku billahi, yanawashirikia. Ukiyatumia vibaya pa ushirikina utapata nguvu, katili nafsi itapata nguvu, ukuki walidaini. Wewe hujui mtu kazaliwa na mzazi wake na babake na mamake mpaka akawa mtu mzima. Baada ya kuwa mtu baba na mama wamempa mtoto wa mke, baada kumpa mke akazaa watoto wanao chungu mzima. Anaumwa mtoto mmoja katika watoto wake, halafu anakwenda mahali anaambiwa hapana bwana, wewe hapa anayekufanyia hivi nani? Anayekufanyia hivi nani yako? Baba yako ndiye anakufanyia hivi, anataka kumuua huyu mtoto. Na huyu anaona kweli ni uongo, ni uongo. Tizama uongo unavyoleta madhara. Ndio maana wewe unaweza ukashangaa, inakuwaje na uongo nao hapa umetoa akbarul kabairi nao inakuwaje? Hadhara zake ni hizo. Anaambiwa huko kenda kwenye ramli, ambaye bwana hapa babako ndo anataka kuchukua mtoto huyu, amtoe msekule au amuue. Anaamini Matokeo yake anasema basi mimi na baba sasa atapitia kwake na mimi nitapitia kwake. Unaona uongo madhara yake. Kwa hivyo watu wasifikirie uongo ni jambo dogo. Uongo ni jambo kubwa, limemdhuru hata Mtume. Uongo, Mtume alidhurika, aliingiwa na huzuni kubwa. Watu wanamwambia tupe, tupe, tupe vijana, tupe vijana, tupe wanachuoni, akatoa, wakenda wakawaua wote. Akbarul kabairi. Mwenyezi Mungu awalinde, awalinde wanaotetea nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile wale ambao wanaisemea uongo. Manake sasa wamesema uongo mpaka sasa imekuwa yoyote atakayesema mimi naifuata nyumba ya Mtume, huyu sasa kafiri. Yoyote atakayesema sasa mimi nafuata haya maneno ya Mtume, sikasema tushikamane na watu wa nyumba yake, kwa hivyo mimi nashikamana na kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Wamesema uongo mpaka ionekane sasa atakayefuata maneno haya ya Mtume huyo ni kafiri, huyo ni muovu. Kwa hivyo sasa maneno hayafanyi kazi tena sasa kutokana na uongo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaambiwa katika dini, mtu atasema uongo, atasema hadithul kudusi, atasema uongo, atasema uongo mpaka mwisho mbele ya Mwenyezi Mungu ataandikwa muongo. Atasema uongo, atasema uongo mpaka mwisho mbele ya Mwenyezi Mungu ataandikwa muongo, atakuwa na atafufuliwa muongo. Kwa hivyo tunamalizia kusema Allah Allah, watu mashekhe tunakwambieni, Mtume kasema, tunamalizia, Mtume kasema nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu. Hakusema hapa nataka nazungumza Ansari Sunna, Sunni wal Jamaa, sijui Ibadhi, sijui Shia, sijui nani. Hayo Mtume hakuyasema. Haya wanayasema mashekhe mafatani, mashekhe waongo wasiokuwa na haya ndio wanayasema haya, lakini Mtume hakusema hivyo. Mtume akasema mambo wadha, laini, yenye kufahamika, hata mtoto mdogo akiambiwa anafahamu. Nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo nyinyi yote acheni, yote ni upuuzi tu, yote ni ujinga tu. Haki yenu nyinyi Waislamu, masahaba zangu na watakao kuja baada yenu nyinyi, kitabu ndio washikamane na watu wa nyumba yangu. Wakishikamana na vitu viwili hivi, tena kasema thakalaini, yani vizito viwili, hamtopotea milele. Sasa wewe wadanganye watu mpaka waogope, mpaka waote. Maana umedanganya watu sasa, mpaka mtu akitaka kushikamana na maneno haya ya Mtume basi anaona kama ashakuwa kafiri. Leo ulimwengu huu tayari umeshaingia ndani ya hatari, lakini sababu kubwa ni uongo. Kwa hivyo tunawaambia mashehe muwe wa kweli, tunataka kuungana, tunataka kuwa kwa pamoja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuwekea njia ya kuungana na sote pamoja. Sio Saudi Arabia, sio Maskati, sio Irani, maneno ni haya, kitabu na watu wa nyumbani. Kwa hivyo na wewe Muislamu, baada ya kushika maneno haya, kama utayashika utayaacha kwa ajili ya maneno ya uongo, utakwenda kuona mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.